Kwa hiyo tarehe 11 tunawatahadharisha kwamba Simba tuko imara nchi nzima na mechi tunaitaka. Yaani tunaitaka mechi. Yaani kuna mechi zingine huwa ngoja.
Lakini wanakuwa yaani ukisimulia wewe.
Kuna mechi huwa tunazidharau. Ah, potelea mbali bwana,
Eh.
Ila sio ya Disemba 11.
watafanya kazi wazee, watakafanya nini?
Eh?
Lakini hii Simba nchi nzima, Simba Lindi, Simba Mtwara, Simba Kigoma, Simba Moshi, Simba Arusha, Simba tunaitaka mechi hii, na wanataka hawataki watakufa.
Unajua kwenye ligi wamekuwa wagumu. Mimi nakwambia
Mechi hii tunaitaka Simba.
mlisema hivyo kwenye ligi, mkasema tunatangaza ubingwa mbele yao.
Nasemaje? Ziko mechi ambazo tunaenda tunasema ah, hiyo bwana ubingwa tutachukua tu, tunapiga kelele.
Mlisema tunatangaza ubingwa mbele yao.
Sasa nakwambiaje?
Yaani mlisema kitu kizuri.
Nilishakwambia nchi nzima tumeshikamana tunaitaka mechi.
Kwani mlikuwa mtaki kutangaza ubingwa mbele ya
Ah, kuna mechi nyingine mnaona sawa tu. Si kama mechi ya Galaxy na watoto tu hao tutawafunga tunapigwa. Sasa mechi hii ya Yanga tarehe 11, so wametuambia ni wakubwa. So wameshatuambia tuko imara.
Wako sawa.
Twende pale. Twende pale tukaangalie.
Hapo ushapigwa na Red Arrows.
Twende pale. Redio watu tunakupigaje goza? Hivi mnaichukuliaje Simba nyie?
Eh?
Hivi je, mnaichukulia Simba huku studio, mkitaka huku studio mnaichukulia Simba kama labda kama katimu daraja la pili hivi, kama katimu fulani.
Labda Simba kama kwenye PlayStation.
Hivi nyie CAF wale wataalamu wa kusoma viwango wanachukua Simba wanasema namba 13 barani Afrika. Wewe unakaa huku studio ya East Africa unasema ya kawaida tu hiyo.
Ile inazuiwa na Ruvu.
We, sasa Manchester United anafunga na Wolves.
Ah, wale watu moja. Sasa wewe Man U.
City anapigwa na Wolves.
Eh?
Ngamuliza Liverpool. Aikutana Burnley kunatokea nini? Ipo vitu.